Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafii dhunubina Abil Qasimi Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashabihi almuntajabin. Ndugu zangu Waislamu na wale waumini na wale ambao si Waislamu, tukiwa katika kipindi chetu cha swali la leo ambao tunaangalia masuala mazima ya dini na ya kijamii, swala ambalo limetufikia la dada yetu Bahati Kalua. Baada ya kuangalia mada nzima ya maudhui ya janaba, amekuja na swali: je, mimi nimemaliza siku zangu za kukaa na hedhi, lakini siku zimeisha nikawa sijajitoharisha kwa josho kubwa mpaka nikakutana na janaba. Je, nitafanyaje? Swali zuri. Swala hili tunaliunganisha na swala la dada yetu ambaye amesema kwamba je, ninaweza kujitoharisha majosho matatu kwa pamoja na nikatoharika? Kwa hiyo kwanza ndo dada yetu, dada Bahati, kwa vile hujajitoharisha kwa josho kubwa mpaka umekutana na janaba, utatakiwa ukajitoharishe kwa utaratibu ambao tuliusema katika maudhui yetu tuliyozungumza, hatutaurudia. Na kama kulikuwa na ibada ambazo hukuzifanya kipindi chote kile ambacho umekaa na kwa kujua kwamba hujajitoharisha, basi ibada zile za kipindi kile ambacho zimekupita baada ya kukatika damu yako, baada ya kumaliza hedhi yako, ibada zile utatakiwa uzilipe katika utaratibu ambao umekupita. Mfano swala itabidi uzilipe ambao zimekupita au umezisali bila ya kuwa na tohara ya ukamilifu. Na kuhusiana na majosho kuchanganyika, mtu hapo anapojitoharisha kwa josho moja, imma la janaba kwa mwanamme au la mwanamke kwa janaba na hedhi, akikosha mojawapo kati ya hilo ambalo atalitanguliza atakuwa ametoharika na lile jengine. Kwa hiyo haina maana kwamba mtu ajitoharishe hedhi kwa mwanamke alafu ajitoharishe janaba, tayari wewe ushakuwa tohara, unajitoharisha nini tena josho jengine? Kwa hiyo mtu anapojitoharisha kwa josho moja, kama ni janaba kwa mwanamke, atakuwa ametoharika na hedhi vile vile, atakuwa ametoharika na nifasi kama yuko amemaliza ametoka kwenye nifasi. Kwa hiyo unapojitoharisha josho moja lolote ambalo utalitanguliza nia yake, kama umetanguliza nia ya janaba, basi utakuwa umetoharika na hedhi vile vile kwa mwanamke. Lakini vile vile kwa mwanamme, kama atakuwa amejitoharisha na janaba, kama atakuwa na josho jengine, pengine amemgusa maiti hali ya kuwa bado hajakoshwa, basi anatakiwa yeye akakoge josho kubwa. Kwa hiyo akijitoharisha na janaba atakuwa ametoharika na lile josho jingine. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.